Sehemu ya kupanda mbegu njema, ili hata kama ukiwa haupo watoto wako wasivune mabaya, wavune yaliyo mema. Mimi mpaka kesho namkumbuka na huwa namkumbusha sana Mungu. Naambia Mungu, nilindie watoto wangu, kwa kuwa nilisimama kupigana vita ya ushoga bila kuona haya, na nikakubali kudhalilishwa na waliokuwa na nguvu, ila nikabaki kulinda heshima yako na maadili ya taifa langu kwa msingi wa katiba. Naomba ukumbuke kunitunzia watoto wangu. Ninajua maombi haya Mungu atasikia kwa sababu yeye mwenyewe ni shahidi. Na wewe Mtanzania nakuomba, na wewe mwalimu nakuomba, upande mbegu njema kwa huyu mtoto, ili hata utakapomuita Mungu asikie kwenye mahitaji ya watoto wako, na Mungu afungue milango ya baraka ya mafanikio. Ndugu zangu, jambo la tatu ni teknolojia ya mitandao. Teknolojia hii na mitandao imekuja na faida zake na hasara zake. Tunaomba tuitumie ili kutoa elimu na hamasa ya matumizi yenye tija ya mtandao na teknolojia kwa ujumla, ikiwemo kudhibiti maudhui yanayochafua fikra za vijana wetu na kuhatarisha usalama wa watoto kimaadili ndani ya taifa letu. Sasa hivi huhitaji kuhudhuria kibao kata. Sasa hivi huhitaji kuhudhuria klabu. Klabu inakufuata kwenye mtandao wako. Kibao kata kinakufuata kwenye mtandao wako. Yaani ili mradi wewe una simu na ina bando, kila kitu kiko ndani ya kiganja chako. Sasa hivi huhitaji kufunga mpaka wa Tanzania kutokupata habari zinazoendelea huko duniani. Habari ziko kwenye kiganja chako. Ni wito wetu kwa mamlaka zote zinazohusika ikiwemo na TCRA. Na bahati nzuri watu wa maudhui, kamati ile tunashirikiana nao vizuri na wako upande wa kwetu, kwamba sasa tuweke mkakati maalumu, kuwepo na patrol za kwenye mitandao ya kijamii ambayo itatuwezesha kuyaondoa maudhui yasiyokuwa mazuri ili kuwalinda watoto wa Kitanzania. Tumeona mfano mataifa. Ukienda sasa hivi Dubai pale, WhatsApp hiyo lazima ujiunge kwenye VPN. Na unapojiunga kwenye VPN wao wanarekodi kwamba huyu ni mtu fulani. Na ndio maana ukiingia kwenye ile nchi cha kwanza airport tu wanakupa kadi ya simu. Wakikupa ile kadi ya simu wewe unafurahi umepewa bure. Lakini wao wanajua huyu aliyeingia ukiweka tu wanajua uko wapi. China kule wameanzisha mfumo wa WeChat. Na hapa Tanzania tunazo habari njema. Wako wa Tanzania ambao wameanzisha programu yao, tena inafanana kila kitu na Instagram, na hivi soon itakwenda kuzinduliwa. Na ukiitumia hiyo itakuwa ndio ulinzi wa maadili ya taifa letu, na Watanzania hasa vijana watakuwa wanalipwa. Yaani mtandao wa kwanza wa kizalendo wa Kitanzania ambao platform hiyo ukiitumia wewe mtumiaji unakuwa pia sehemu ya kutengeneza mapato. Lengo letu ni kwamba tuendelee kulinda utamaduni wetu, tulinde asili yetu, kwa kuwa taifa hili lisipokuwa na utunzaji mzuri wa maadili na utamaduni wetu, usalama wetu wa kesho yetu utakuwa kwa mashakani. Mwisho, usimamizi wa sheria, kuhakikisha mamlaka za udhibiti wa vitendo viendavyo kinyume na maadili zinaimarika katika kusimamia sheria na kanuni mbalimbali zinazolinda maadili ya jamii. Sasa hapa ndio kwenye mgogoro. Hapa wasimamizi wa sheria wanakumbana na changamoto kubwa sana, kwa kuwa wale wanaowatia hatiani ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni watoto wetu. Kwa kuwa tumeshindwa kuhangaika nao kwenye ngazi za familia, tumeshindwa kuhangaika nao kwenye elimu, tumeshindwa kupambana nao kwenye upande wa mitandao na teknolojia, vinaingia vyombo vya sheria kuhakikisha sasa sheria inachukua mkondo wake. Tunaanza kuilaumu serikali, tunaanza kunyosheana vidole, na mwisho wa siku tunawapaka matope watu wema wanaosimamia sheria na kuwafanya wawe waoga, warudi nyuma, maadili yanazidi kumomonyoka. Niwaombe sana walinzi wa sheria zetu ambao ziko kwenye kitengo muhimu cha maadili. Fikiria leo mtu anamchinja mtoto wake wa kumzaa. Sitaki nisahau, kabla sio mkuu wa mkoa wa Arusha, naona stori ya mtoto wa kiume tena wa pekee, kamkatakata mapanga mama yake, kafungua chemba, kachukua vipande vya mwili wa mama yake mzazi, mama yake tena aliyekuwa mfanyabiashara wa madini, na mtoto ndio mnufaika namba moja, na kila kitu mama anamshirikisha mtoto wake. Kamkatakata mama yake, kafungua chemba, kamchukua vipande vya mwili wa mama yake, kavipachika kwenye zile chemba. Baada ya vipande vingine vya mwili kubaki, chemba imejaa, katafuta sehemu nyingine kwenda kufukia. Siku inaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wanaanza kusema mama fulani hivi yuko wapi? Mama fulani hivi yuko wapi? Kuja kukamatwa, kuhojiwa, baadaye anawapeleka kwenda kuonyesha mwili wa mama yake aliyokatakata kuweka kwenye. Sasa huyu kesho akija kuwa waziri, hali inakuwaje? Mnafahamu story ya Dar es Salaam. Mwanaume wivu wa kimapenzi umekolea, kaone isiyo taabu, kamchukua mke wake, kakatakata, kagawa vipande. Vipande vingine kaenda kupeleka kule, ilikuwa ni Mbezi si wapi kule, Ununio, vipande vingine si wapi, anamfukia mke wake. Sasa sisi badala tuungane na vyombo vya sheria kupambana na watu wa namna hii na wapate adhabu kali kiasi kwamba wengine wasisubutu kufikiria hata kufanya, sisi tunavilaumu hivi vyombo vya sheria na tunawatetea watu wanaofanya vitendo kama hivyo, alafu jamii inazidi kuangamia. Leo hii matukio ya ukatili yamekuwa mengi, sio kwa sababu hatuna sheria, sio kwa sababu hatuna wasimamizi wa sheria, bali tumejitenga na kuiacha serikali ishughulike peke yake. Jambo hili likikemewa katika ngazi zote, hakuna chama cha siasa ambacho hakitaathirika kama maadili yetu hayatalindwa. Hakuna dini itakayokuwa salama kama maadili yetu yataendelea kuharibika. Wala hakuna taasisi, wala hakuna shirika, wala hakuna NGO, wala hakuna kabila itakalobaki salama. Hili jambo linatuhitaji sote wa Tanzania tuseme sasa basi, wote tuna sauti moja ya kulinda maadili ya taifa letu. Ndugu viongozi, mkakati huu umeandaliwa kwa kutumia mbinu shirikishi ukihusisha wadau mbalimbali kutoka serikalini, sekta binafsi, taasisi za dini, wasanii, vijana na jamii kwa ujumla. Lengo likiwa ni kuhakikisha unakuwa ni uhalisia, umiliki wa pamoja wa utekelezaji unaowezekana. Aidha, mkakati huu umejengwa juu ya misingi ya kinadharia inayotambua kuwa mabadiliko ya kifikra na mienendo yanahitaji juhudi za kimfumo pamoja na mabadiliko ya ndani ya mtu. Hivyo unalenga kuimarisha mifumo ya kijamii huku ukihamasisha dhamira ya mtu binafsi kuenzi, kuishi na kulinda mila na desturi zinazofaa. Hapa tumefafanua tu kwamba asiwepo mtu akasema kwamba mkakati huu alijitungia tu peke yake, Kakaa Makonda na Msigwa na Dr. Dorothy Gwajima wametuletea. Ni mkakati shirikishi. Hakuna kundi ambalo halikushiriki. Sambamba na hilo, kupitia uzinduzi huu, serikali inatoa wito kwa Watanzania wote kushiriki kamilifu katika kulinda na kuendeleza maadili ya taifa letu. Umuhimu wa uwajibikaji wa jamii unaongezwa zaidi na muundo wa idadi ya watu tulionayo, ambapo zaidi ya asilimia 42 ya Watanzania wote ni watoto na vijana balehe walio chini ya umri wa miaka 15. Hivyo basi ni wajibu wa kila mdau kwa nafasi yake kujenga misingi imara wa kimaadili kwa kundi hili katika namna ifuatayo. Moja, wazazi, walezi, taasisi za mafunzo ikiwemo shule kuwajibika katika malezi kwa kutoa fursa kwa mtoto na kijana balehe kujifunza stadi za maisha, mila na desturi zinazofaa. Pili, viongozi wa dini, mila na jamii kuhamasisha uwajibikaji wa jamii, kukemea fikra na mienendo ya wanajamii iliyo kinyume na maadili. Na hapa naomba niseme kidogo, kwa sababu bahati nzuri taifa hili pia linaponzwa na uoga. Yaani tuna viongozi wa woga kiasi kwamba sio tu waoga nafikiri na ndoto ya kutaka kupendwa pendwa. Unajua tumeingia kwenye kaugonjwa kwa kutaka kupendwa pendwa. Siku moja kwa namwambia rafiki yangu mmoja, anambia unajua shida, nikamwambia rafiki yangu, unajua shida nyinyi mnaotaka urais, muda mwingi mnataka kupendwa pendwa. Yaani hata pale ambapo kuna mambo ya msingi mnatakiwa kusimama kukemea, mnahisi kama mtaharibu kula. Yaani unataka mwizi akupende, mla rushwa akupende, yaani kibaka naye asikuseme vibaya. Sasa hii kasumba imeenda mbali zaidi. Sasa hivi humuoni kiongozi wa dini anayesimama hadharani kupambana na kukemea ushoga katika taifa letu. Yaani vitendo vya ushoga sio kwamba vimekwisha, vipo. Lakini don't see a commitment leader anayesimama kusema kwamba no, no, enough it is enough, tuokoe kizazi chetu hiki. Ila utawakuta wako kwenye mapambano ya kisiasa. Sasa najiuliza jamani, sasa kila mtu akitaka kuwa kiongozi kwa taifa linalozidi kumomonyoka maadili kama utakuja kuongoza, yani unaona raha kuja kuongoza mashoga. Yaani unapambana usikemee rushwa, unataka kuona raha kuja kuongoza wala rushwa. Yaani watu wanapotea watoto wao kwa madawa ya kulevya, hukemei, unaona raha. Yaani husikii, mimi natafuta hapa. Yaani kuiona ile strong message kama ambavyo tunaziona za kisiasa zinazogonga na kuwafanya watu waseme hey, biashara ya madawa kulevya sio biashara sahihi. Sasa viongozi wa dini na viongozi wa kimila wasipotumia sauti yao, kimsingi viongozi wa dini ndio mashineri pekee inayoweza kubadilisha tabia ya mtu. Sasa mimi naomba niwaombe viongozi wa dini, hawa wanasiasa wa ngazi za huku juu, achaneni nao, tuhangaike kutengeneza watoto wetu huku chini. Yaani tusihangaike na matawi, kwa sababu hawa mnaowalaumu kila siku ni waumini wenu. Ni waumini wenu, wana dini zote, Wakristo na Waislamu. Mnapiga kelele juu ya rushwa, hawa wala rushwa ni waumini wenu. Yaani wauza madawa ya kulevya hawa ndio watoa sadaka, ni waumini wenu. Tunahangaika sasa hivi watoto, fikiria mtu anachinja mtoto, huoni kauli ya kiongozi wa dini wa kukemea hawa ni waumini wenu. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, turudini kubanana na waumini wetu kwenye mimbari zetu, tutengeneze kizazi kizuri chenye hofu ya Mungu. Hii rushwa itaondoka yenyewe tu. Sasa huku kote sasa hivi ukienda, I was there in Arusha kama mkuu wa mkoa, nimefanya takwimu pale nikagundua walimu wa shule za msingi wa dini na za sekondari, vipindi vipo, hakuna walimu. Yaani vipindi vya dini vipo, lakini hakuna watumishi wa Mungu wanayekwenda kuwafundisha wale watoto. Sasa sawa, mmeona hao watoto hawana sadaka, basi aminini kwamba huyo Mungu anayefungua milango, Baba wa mbingu mwenye mali zote, atawapa kwa kuwahudumia watoto wake hao wadogo. Sasa hivi ukifanya utafiti wa kuangalia tu, kuna upungufu mkubwa wa walimu wa dini wa shule za msingi na sekondari ukilinganisha na miaka 15 iliyopita. Yaani huko nyuma miaka 15 iliyopita kulikuwa walimu wanapishana mpaka unasikia kuna ugomvi, walimu hawa sasa hivi Walimu wa dini hawapo mashuleni. Sasa unajiuliza walimu wanategemeaje huyu mtu aje kuwa mwadilifu? Yaani viongozi wa dini mnategemeaje huyu mtu aje kuwa mwadilifu wakati hamjahangaika kumtengeneza huku?